If you're joining us this particular, I want us just to look at the question of the day, just if you're joining us, because naona watu wameanza kutuma maujumbe hapa. Ndio tukaribishe mwenzetu shabiki wa Manchester City,
Wacha akae.
Dennis Matheka. We have this question of the day. Karibu bwana Dennis. We have this question of the day.
Wacha akae huyo.
Ndio yako hapa nyuma. Ni aje Tony? For me, Chelsea will win the Club World Cup 100%. Nyeri tuko tuned in. Chelsea are playing, enjoying game football iko sawa. Anaitwa Josex huyu anatoka, amesema anatoka Nyeri. Thank you so much huyo ndugu yetu, namba yake ni 07056. Haya, huyo anasema hello Sports Extravaganza, show iko fine sawa. Watching the show na mafans kadhaa kwa house. Fans wa Liverpool poleni. Celine Waithera, team imechukua Club World Cup ni PSG. From Tunalis Mugenge Sports Ambassador.
Celine, waacha mambo yako bwana. We watch tu show na majamaa hapo. Ama hajataja ni kina nani?
Na hajasema hawezi taja for security reasons.
Hawajasema ni majamaa. Jana mambo ya PSG bwana. Hiyo timu.
We, watu wameenda summer tides bwana.
Ah, kuna.
And then of course kuna hoja mwingine anasema hi Tony, Chelsea are going to win the Club World Cup. And huyu anaitwa Peter Omwamba anasema Kitengela Kajiado County tuned in. Yeah, yani maoni yenu kwenye WhatsApp. Huyu mwingine anasema PSG are likeliest to win the FIFA Club World Cup. They got a strong defense team. Naona Barnaba amejam hiyo story, hataki hiyo stingo ya PSG. Sisi kama Chelsea.
Oi.
Si Chelsea mko
Tuko.
Haya, huyu jamaa anajiita nani? Deno from Makueni anasema Chelsea's momentum, youthful energy and favorable draw give them a promising chance in the Club World Cup. Mtu anajaribu kusema someone is trying to plant a very wrong seed about Chelsea. We are winning our games.
Who?
Watu wanasema ati Chelsea imekuwa ati either teams zinaogopa Chelsea ama Chelsea imekuwa ikipatiwa favorable nini?
Nani?
Favorable gani mtu?
Watu wamegundua actually this World Cup has been about Chelsea.
Yes.
Wachezaji wote wanacheza World Cup ni wa Chelsea.
Na ni sana sana watu wa Man U ndio kinawauma.
Hata jana tumecheza against our very own.
Yes.
Yesterday. By the way, people don't know that we played yesterday.
Yes. No, leo mapema asubuhi.
Hawajui.
No, mapema leo asubuhi saa 4 am.
Haters hawajui.
Hera za no, wanajua ni venye wataki kuconcede tulishinda.
They don't want to accept it. Yes.
hapa
Walianza wakisema Matheka tafadhali, Matheka tafadhali.
Tulipiga 2-1.
hapa hapa, kusema ukweli,
Kianza kuongelelea Chelsea ukuwe makini bwana.
Nini
unaona hii niliambia watu hii nguo hii sipendi hii timu,
itaenda mpaka final. Sasa upendi na nini kwa nini?
Lakini
lakini kuna mjombangu anaitwa Benjamin amekuwa hii timu tangu nikiwa na miaka sijui 20, na hii club mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu niliwaambia kutoka mwanzo kwamba hii klabu itachukua Club World Cup, na kusema ule ukweli,
mjomba. Unaona? Uzee busara. Sasa wewe ni wetu.
Asante, asante.
na nikazidi zaidi nikasema kuhusu Chelsea, lazima hii Premier League inakuja, watu wajichunge,
Asante.
Wewe ni wetu, wewe ni wetu.
watu wajichunge, sababu Chelsea saa hii kwa miaka 3 wamekuwa na vijana na vijana washaelewana.
Sasa wamejel.
Pumzika, pumzika hapo.
Na tunaleta wengine bado.
Washaelewana kiwango kwamba saa hii Chelsea ni timu ambayo ni tishio zaidi, na bila shaka hata hii Premier League inakuja mwezi wa 8.
Uliona Pedro jana?
Chelsea mimi ni Man City huko, lakini Chelsea ni tishio zaidi,
Unatuona
Thank you.
na ikiangalia kuna tishio zaidi ya Chelsea, sababu hata nawaambia mafansi wa Liverpool poleni sababu ya kufiwa na Jota. Na pia kwa upande mwingine ni uchungu sana mafansi wa Liverpool wanasikia kule kuumia roho, as in Jota ametoka, yani amekufa. Na okay, kukufa kupo, Mungu ametuwekea kila mtu.
Kila mtu.
Lazima uonje mauti kila mtu.
Ni barabara.
Bora tu ulizaliwa tu lazima utakufa.
Barabara yote ya kila
Kwa hivyo kwa upande mwingine mimi kama supporter mkubwa wa Manchester City, pia hata Jota kuondoka hapo,
Wewe usiende hapo. Nani?
Jota kuondoka, mimi hata mimi nasema kama vile angekuwa amenunuliwa Bayern Munich.
I know what you want to say. We nani wacha usiseme
ndio angefanyika.
Angekuwa kama amenunuliwa Bayern Munich. Kwa hivyo Jota ameondoka na Mungu si ndiye amependa.
Uje. We.
Tunapenda kila siku bazishini, kila mtu anasema Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo Jota nenda salama.
Huyu jamaa huyu.
Liverpool tafuteni hiyo kiungo tu.
Sema mani.
Mimi
Timu zimeponea.
kwangu ndrala sababu Manchester City najua Liverpool itanisumbua sababu Jota hayuko.
Nimekuambia najua kitu huja.
Jota naona amenunuliwa na Mwenyezi Mungu.
Hii maombi ya watu. Hii ndio shida ya mafano wa Manchester City.
Kai.
Ni maoni ya Matheka hayo. Anasema kwamba Jota ni maoni. Wacha najua Barnabe akimeza hiyo mate. Huyu jamaa anasema blue is the color. Huyu anasema hello, I'm Victor from Naivasha, but PSG ndio ina win hiyo FIFA Club World Cup. Kwa kuleta hapa story ya PSG na sisi ni watu wa Chelsea, tutamaliza show na tukuacha hapo kama unakanda tu.
Ni jamaa wa Arsenal huyo. Ni Arsenal man.
Anaitwa Victor kutoka kule Naivasha. You can always participate, of course, our numbers are open. Umeona hiyo maneno. Partey, Thomas Partey ndio huyo. Najua pia Boniface Kimanzi utanisamea na narukaruka sababu hii Thomas Partey pia ni kitu kubwa sana. Hii conversation nilikuwa nayo last year na tulikuwa tunaongea juu ya wakati wa Mendy. Ilikuwa ni Mendy ama ni nani? Sikuwa na nyinyi. Sasa tukisema alikuwa amesingizia, walikuwa wamemwekelea mzigo Mendy makosa ambayo hata hakufanya. Wasichana walikuwa wamesema kwamba oh, tulinajisiwa, oh, mambo mingi.
Ni kweli.
Thomas Partey ndio huyo amesema kuanzia I think 22, was it 2022? Haya makosa alianza kufanyika 2022. Wasichana wawili wanasema kwamba walibakwa. Mashtaka ambayo anasema the court case will be charged actually on the 5th of August. Contract yake Arsenal imeisha. Arsenal imemrelease. Pia nyinyi Arsenal, pia nyinyi mko tu kwa hii kesi pia na nyinyi.
Tuseme amemrelease at the right time.
Wamengoja, walikuwa wamekanyagia hii story, wamesema we jury, we kanyagia hii maneno, kanyagia hii maneno.
Hey, but I really don't really want to say no or yes kwa sababu ni court case na bado uchunguzi unaendelea.
Like honestly, seriously.
But let me say, and this is my own view, Partey is an African man. He knows what this means. He is a professional athlete. He knows what rape means.
Yes. That's big.
And from that time yenye wamesema ati ilianza up to this time ambapo kesi inapanda. My friend, I mean, for heavenly sake, hizi ndizo vitu zikiadd up has make sense.
3 years.
This man has seen what the likes of Mendy wamepitia. In UK hata paka unafungwa. Paka kuipiga jiwe ama teke unafungwa, tumeona.
Yes. Hata sikuipiga jiwe. Uende pale tu watu hivi ati we mutina mutina.
Uanze
Like na mtu aone atakushtaki.
ukagonge tu hivi kidogo unaenda jela. Sasa wewe unataka kuniambia an African man
Ameenda tu ameshika mtu nywele.
ameenda tu
I'm just using that as an example, yes. Yaani umeenda tu umeshika tu mtu nywele.
amefinyiria.
Hiyo ni assault.
No, come on. I mean, kuna vitu ambazo kidogo when people angalia what happened to Paul Pogba. I mean, hizi vitu zina come up. Na feel it's not, they will not hold in water. And hizi vitu ni vitu za kuwekelewa. Hiyo ni maoni yangu. Nafikiri an athlete of such caliber hawezi kufanya kitu kama hicho na ikose kujulikana for all that time and then all of a sudden imekuja imekuwa almost 4 or 5 counts. I mean, no. Mimi I don't agree with that and I don't accept that such thing happened na ikafanywa na mtu kama Partey. He knows what is at stake, for heavenly sake.
No.
It is his career, it is his life. He's in Europe, hawachezangi na hizo vitu, so mbona wakati alikuwa huko hata sio mtoto wa Kiafrika alifanya hivyo.
Mbona hazikufanyika Spain, akifanyika Spain sasa imekuja huku ndio inamuhanda.
No. I think fear women is now real.
Hapa Barnaba ama Banabe. Ukweli ni kwamba yani ule ukweli wakati ni kwamba pale Uingereza si sawa na nchi zingine duniani. Sababu wewe unaangalia Grealish. Si Grealish lakini huu player wa Manchester United Muingereza.
Yupi nani?
Huyo alikuwa na kesi. Na msahau jina. Anaitwa nani?
Greenwood.
Bwana
Mason Greenwood.
Greenwood alikuwa na kesi.
Alikuwa na kesi ye.
Partey si ni wa Arsenali?
Yes.
Yes.
Partey wa Arsenali bana.
Thomas Partey
Wacha nikwambie ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukweli ni kwamba usimtetee Partey bana. Sababu unaona hivi sio timu yote ya Arsenali kila mtu atakuwa vizuri.
Ndo maana nilisema mimi sijui, niko katikati.
Hizi vitu ziko, hizi vitu ziko.
Yes.
Unaona kwa Landa? Kwa Landa wewe tuko naye vizuri. Niko na Banabe hapa vizuri. Na mimi niko hapa vipi? Lakini unaweza kuta kumbe mimi kuna venye wanafanya nikiwa mtaani. Hiyo ni lifestyle yake.
Someone as professional as Partey, my friend.
Anapenda zaidi. Ndio maana unaona Partey amekuwa
No.
Mbona haikufanywa kule
katika hiyo story.
Come on.
Atletico?
Matheka, tukue tu serious, tukue tu honest.
Acha kule
Tukue tu honest.
Spain Mimi ni hotelier by profession.
Yes.
Whereby nimefanya Serena, nimefanya Sarova miaka kaa 15, lakini ukweli ni kwamba ni Maspanish unakuta cha ajabu ni Maspanish hawachunguzi vitu vingi sana, wanaishi kama Waafrika, sababu ukichukua bia ya Tusker unapata kwa Landa, mimi na wewe Banabe tunakunywa pamoja hiyo. Tuna share. Ni kama vile sigara, mzungu anaweza shangaa, mimi navuta nikifika katikati nampa Banabe.
Banabe anaendelea.
Si kama sawa na Uingereza ama USA ama mali kama Germany ama Ufaransa. Kwa hivyo bana, Partey alipatikana na kosa na lile kosa alipatikana nalo kule Spain ni tofauti na huku. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Partey alipatikana kwa ule ukweli. Kwa hivyo wacha kimrambe tu. Yaani wacha tu kimrambe. Na Asenali utafahamu, Asenali haiperform vizuri.
Lakini sasa Matheka nikuulize.
Asenali haiperform vizuri sababu ya kitu kinaitwa iko na maplayers ambao wana majina ya ajabu. Kuna siku nyingine hapa niliwaambia Arteta, Arteta kwa Kikalenjin Arteta inamaanisha ng'ombe.
Majina ajabu kivipi? Majina ajabu kivipi?
Alafu party ni nini? Party ni nini? Ni sherehe. Alafu kuna Trossard, Trossard, Trossard from the word trouser.
This guy,
Yes.
Ni suruali.
Yes. Kwa hivyo ukiangalia maplayer wengi wa Arsenal, Rice, angalia mtu kama Rice. Rice enyewe mbele ya Mwenyezi Mungu hao watu watafanikiwa vipi bana?
Umemeza dawa yako leo mchana.
Kwa hivyo Partey, Banabe Partey, Partey.
these are just allegations. And mimi nishaacha kukua sasa. When it comes to this, unaweka kando Chelsea, Man City. Now you look at something the way it is as a person, as Thomas, how possible is this? We are not saying that it is not possible. It is possible because yeye ndiye anajua. Okay, yeye ndiye anajua. And by the way, I'm very eager to hear from him the statement yenye atasema atatoa, because itaelezea mambo mengi sana.
Na evidence.